Maadhimisho ya mwaka 2023 yananogeshwa na kauli mbiu inayosema udhabiti wa wazee kwenye dunia yenye mabadiliko, ikiwa na maana kuwa wazee wana kila sababu ya kuwa imara na kuhakikisha kwamba mabadiliko yote yanatokea katika ulimwengu. Kasi kubwa ya kukua kwa sayansi na teknolojia hayaleti madhara kuliko jamii na dunia nzima. Kwa kifupi, wazee wana wajibu wa kulinda jamii na jamii inawajibika kuwalinda wazee. Umoja wa Mataifa umetenga siku hii kwa lengo la kutafakari hali ya maisha ya wazee na changamoto zinazowakabili wazee. Ndugu mgeni rasmi, changamoto zifuatazo ambazo zinatukabili wazee. Wazee wengi wanakabiliwa na umaskini wa hali na kipato vijijini na mijini. Wengi wao wanakumbana na changamoto ya magonjwa ya wazee. Hata baada ya kuanzishwa kwa bima ya afya kisheria, bado wazee wanakabiliwa na huduma hafifu ya afya. Kutokuheshimiwa, ndugu mgeni rasmi, hii ni changamoto ambayo inatukabili kwa kiasi kikubwa sisi wazee, hususani tunapokwenda kutaka huduma fulani kama vile hospitali, kwenye vyombo vya usafiri na hata kwenye jamii zetu husika. Hali hii imepelekea sisi wazee kujihisi kama hatuna nafasi tena katika jamii kwa kuwa heshima imekuwa ni ndogo mno katika jamii yetu. Hakuna maisha bora kwa wazee. Hii inaiongelea katika upande wa lishe, malazi na makazi. Na hii kiujumla, ukija kuangalia maisha ya wazee, wengi wetu wana maisha ni ya chini mno kiasi kwamba hata swala lishe linakuwa ni changamoto kwetu, na hii imepelekea hata afya zetu kuzorota na kuugua mara kwa mara. Bima ya afya pia ni changamoto ambayo wazee inatukabili kwa kuwa tumepatiwa vitambulisho vya wazee ambavyo havitusaidii kupata huduma zote ambazo zinatakiwa kupatiwa katika huduma za afya. Hakuna sheria ya mzee katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna sera ya wazee tu na hatuna sheria ambayo inaweza kututetea sisi kama wazee, tofauti na makundi mengine kama vile watoto na watu wenye ulemavu. Hivyo imekuwa changamoto kubwa sana katika kupigania haki za wazee. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu kwa kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunaomba swala la heshima kwa wazee liwe kipaumbele katika maeneo yote ya huduma za jamii. Pia bima ya afya iimarishwe, tupatiwe bima ya NHIF na sio vitambulisho vya matibabu bure kwa wazee, maana kwa kupatiwa huduma hii tutakuwa na wigo mpana wa kupatiwa matibabu kwa uhakika kwa lengo la kuimarisha afya zetu.
Serikali inatambua umuhimu wa wazee katika kuleta mabadiliko chanya katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ndiyo maana kauli mbiu hiyo, serikali inaendelea kuwathamini wazee kama tunu ya mabadiliko na maendeleo endelevu ya taifa letu, kwani tunatambua kuwa Tanzania ya sasa imetengenezwa na nyie wazee wa sasa. Serikali yetu kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeweza kutambua umuhimu wa wazee na kuwapatia huduma za afya pasipo malipo yoyote kupitia vitambulisho vya wazee pamoja na matibabu bure. Pia serikali imehakikisha uwepo wa madirisha ya huduma ya afya kwa wazee katika kila sehemu ya huduma ya afya zinapotolewa, na kutokana na changamoto ya miundombinu pasipo na dirisha maalum la huduma kwa wazee, umeweka utaratibu unaompa kipaumbele mzee kupata huduma kwanza. Ndugu wazee, hivi sasa halmashauri ya MANISPAA ya Mpanda ina wazee takribani 5568 sawa na asilimia 3.55 ya wakazi wa manispaa ya Mpanda. Idadi hii ya wazee inajumuisha waliokuwa wanafanya kazi za kuajiriwa Waliojiajiri wenyewe na walioko vijijini wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Hili ni kundi kubwa ambalo likitumiwa vizuri na hasa kwenye maeneo maalum linaweza kuinua kasi ya maendeleo ya wilaya yetu. Ikumbukwe kuwa sehemu kubwa ya kundi hili ina uwezo wa kutumia nguvu ya mwili na akili. Napenda kusisitiza kuwa serikali yetu itaendelea kutambua na kuthamini mchango inayotolewa na wazee katika maendeleo